Nimetafutana na Yesu kila kona. Na nyongwa kwa shingo, nasema Yesu nisaidie. Bado waizi wanaingia kwa mfuko. Kiraya.
Mm.
Mm.
Mbonye nikipata nene za muuliza, if you lost your greatest disciple, aka King David Mure, how can you convince me that you are a prophet?
Mm. Mm.
Again, King David.
Yes.
Ni King David.
Hii raya ni King David jo.
Okay.
Mure ni raya poa sana.
Mm.
Yeah.
Na ilikuwa imeshika Bible, you guy.
Alikuwa ameishikilia jo.
You guy, ilikuwa ni maombi after maombi jo.
Mm. Mm.
Wacha nikusomea hii post yake ya Sunday. Hii ni Sunday.
Mm.
Alisema, as a child I had so many questions. Nobody could answer them, and whenever I got answers, it wouldn't be too long before I question again. I decided to leave my brain out of my faith and went down the rabbit hole of religion. I blindly and foolishly believed. Hizi ndio zile siku ile haikuwa na, yeah, ilikuwa inaandika my prophet Mbonye.
Blindly, you go. Mm.
Then a few years in as a parent, I started questioning again.
Mm.
As a father, I put myself in God's position and compared my relationship with my children to God's relationship with his children. Then I realized religion, especially Christianity, is a whole bunch of shit.
Mm.
Think about everything for a minute and you'll see for yourself. Hiyo ni nani jo? Ni King David Murray.
King David Mure.
King David, you go.
Mure jo, niambie kuliendaje.
Kalimnukia jo.
Ira ilikuwa you guy jo, lunchtime prayers. Kama unajua hizo zinakuwa kwa makampuni.
Lunchtime.
You guy
Yeah.
You guy, lunchtime prayers
Mko
Yeye alikuwa anaombea raya.
fellowship. You guy jo.
eh?
Yeah.
Jo baka shani rapcha si uokoke.
Mliko
Naambia jo sijapatana na Yesu jo. Nimetafutana na Yesu kila kona. Na nyongwa kwa shingo, nasema Yesu nisaidie. Bado waizi wanaingia kwa mfuko. Nilimwambia nisha question mpaka Yesu jo.
But
Naibiwa pesa jo, naambia Yesu uko wapi?
ulikuwa unataka kuokoa ile kukuokoa kwa ngori.
Mimi nilikuwa nataka Yesu aniokoe ile.
Literally jo.
Wacha moyo.
Nilikuwa nataka Yesu aniokoe ile sina food. Naambia Bwana, itakuwa namna gani leo?
Eh, eh.
Naona kama zile za Bible, manna from heaven.
Anamuita Bwana.
Zile za heaven zilikuwa rahisi.
Eh.
Hizo siku unajua kaa uko naamini, like siku za Bible vile usema vitu zilikuwa kaa uko naamini ilikuwa wewe ni mtiaji.
Mm.
Kuzikuwa unaenda jo, umeenda tu kushonde jo.
Mm, mm, mm.
Kwa pale jo kwa kabush jo nasikia it is I the Lord. Ukiangalia juu uko like you found me at the wrong time, man.
Shining a light on your ass.
Yeah. Yeah.
Alafu unajua kitambo you guy.
Yeah. Ndesho yako inatoka na helo jo, unacheza.
Anasema kitambo God alikuwa anapatia raia food.
Eh. Mm.
Yeah.
Ungepata tu na Yesu na bread 5 mpatiwe nyinyi wote.
Mm.
Mwombe fungeni macho, msimuone bread ziko so.
Mm. Mm.
Yeah.
Mapasta wapeani food saa hii guy.
Mm.
Sio na pasta na mimi nataka pasta mwenye ataombea jo fish.
Yeah.
Kama Yesu.
Mm.
Tuende na fish mbili tumwambie Mbonye.
Mm.
Tumekuja hapa.
Tunataka kubonya.
Tumekuja na njaa, ndio hizo samaki mbili.
Mm.
Yeah.
Mm.
Tumefunga macho. Multiply.
Mm. Lakini hao ndio wameingia na hanga ingine juu unacheki hii story za fast fruit, you guy, wanakuanga ameekelea maanani.
Tuone kama mbonya.
Fast fruit ni zao.
Yeah.
Na unajua fast fruit vile huwaga nini, eh? Kama ni ma vegetables, manini, mandizi, the best. Ukishachagua the best ni unampelekea, you guy. I think hii time ameingia na appetite ingine mbaya, you.
Yeah,
Oh.
Tithe, fast food, sijui ukiget job, first salary.
inabidi. Yeah.
Yeah, si 10%, first salary, you guy.
Yeah. Oh, okay. Hii itakuwa ngumu.
Alafu lazima pia ubai mafuta.
Mm.
Mafuta pia siku hizi lazima ubai, na ikiisha ni kaa gas. Unaendea ingine.
Oh.
Unakumbuka ile story nilikuwa nakwambia mother alikuwa anatupaka mafuta ya nguruwe? Siku hizi mapasta ndio wanauza mafuta jo.
Mm. Mm.
Yeye anajipaka kwa forehead.
So ni zile za Ian, eh? Vile umesema ati ikiisha unaenda kuijaza kaa gas till the day you realize that the pastor ndiye amekuwa kikugas all this time.
Eh.
Then uko like z. So tukitoka kwa kina Mbonye,
Yeah.
Mm.
of course nitatafuta Mure one of these days tukae chini and yeah, 'cause niko na watch nani
King David.
Naweza taka sana muongee hiyo story, naweza taka kuiwatch.
jo. Yeah, niko na cheki sana nani huyu msee anaitwa nani huyu msee?
Mm. Mm-hmm.
PLO Lumumba alikuwa na bonga juu ya vile religion tumikaga Africa.
Mm.
Unajua like ile siku raia zita realize like hatujui Najua wasojam na mimi nikiwaambia hatujui hii kitu ilianzaje, hatujui. Lakini kusema ati kuna mlami alidedi 2000 years ago, afu naweza kwambia sisi mlami hakuna jo. Images zote za msee ni mlami. Enda tu hapa kwa stage uangalie.
Ni blonde.
Alafu the last time ulisikia tu raia inaitwa Jesus Odero ama Jesus Jogona ni when?
Hakuna.
So tayari tunajua si Msapere, tunajua si Mjaka, hatujaisikia at least tumesikia Jesus Tongere, na at least sasa na tukamdismiss.
Yeah.
Kila mtu alikata hela yake.
Yeah.
Iko like mimi ni Yesu, kwa kwenda huko. Unajua haikukuja na six pack. Unajua ndio first mistake jo.
Eh?
Shachiki picha zote za Yesu jo, anakuwa na six pack jo.
Nakwanga ripped you guy.
Oh yeah.
Yeah, huwezi tokea bila six pack hapo unakaa kitambi.
Hawezi tokea tu hivyo kiraya because unajua Yesu alikuwa amezoea pia ma problems. Alikuwa anakimbizwa you guy, Wafarisayo. Wafarisayo wakimuona you guy ilikuwa ni marathon.
Naruka viunzi na maji.
Alikuwa anaruka viunzi na waba. Hiyo story mpaka ya kutembea juu ya maji.
Yeah.
Ilikuwa ni kuondokea noma you guy.
Hizi raya zikiswim yawe.
Alisema mwenye ako na mbio akam you guy. Na akaingia kwa river juu you guy.
Oh, ndio maana alikuwa na followers.
Galileo. Galileo, eh?
Kulikuwa na masi hiyo time hiyo aliwatoka.
But sasa wacha tubonge juu ya watumishi wa Yesu wale wako on earth. And moja wao of course ni dem anaitwa Mary Lincoln. Na Mary Lincoln kuna vile nudes zake zilikuwa zimeleak.